Vijana walioteuliwa kwenda kutekeleza zoezi la anuani za makazi katika halmashauri ya mji wa Njombe wametakiwa kulifanya zoezi hilo kwa kuzingatia uzalendo na miongozo waliopewa na wataalamu kutoka katika halmashauri hiyo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Kisa Gwakisa Kasongwa alipokuwa akifungua mafunzo kwa vijana hao na kuongeza kuwa serikali imewaamini vijana kwenda kutekeleza zoezi hilo, hivyo endapo litafanikiwa vyema litasaidia kufanikisha kwa ufanisi zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika hapo baadaye mwaka huu.
Anwani za makazi ni kitu muhimu sana kwa nchi yetu katika kipindi hichi tulichopo tunachoendea kwenye sensa. Miaka yote tangia nchi yetu ipate uhuru tumekuwa tukisema tunafanya sensa ya watu na makazi, lakini kimsingi tumekuwa tukifanya sensa ya watu. Sasa hivi kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunaenda kufanya sensa ya watu na makazi, lakini hatutaweza kufanikisha kutimiza lengo hili kama kazi hii mnayopewa haitafanikiwa. Kwa hiyo mtambue kabisa kwamba anwani za makazi ni jambo kubwa sana ambalo linakuwa kama ni catalyst kuelekea kwenye tukio kubwa la kitaifa. Kwa hiyo nyinyi mkituangusha, kimsingi mmeangusha taifa letu. Kazi hii inapaswa kufanya kwa uweledi wa hali ya juu. Ndugu zangu, mwaka huu tutafanya sensa ya watu na makazi, na sensa ya watu na makazi ili ikamilike, jambo hili la anwani za makazi likikamilika kwa ufanisi wake, naamini tutakuwa tumejiweka kwenye nafasi nzuri.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Njombe Emmanuel George akawataka washiriki hao kuwa tayari kujibu maswali kwa usahihi pindi watakapoulizwa na wananchi.
Heshima, maadili na wanasema garments. Yani unafika kule kwenye nyumba ya mtu, yani hata salamu hakuna. Yani zile lugha zile, si ndio? Unakuta mtu mwenye nyumba anaweza akamwambia kwa kutumia vile wanataka viunganishi siku hizi anatumia lugha ambazo sio star, yani lugha ambazo hazifai. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunatumia lugha ambazo ni nzuri, lakini pia hata welcome note yetu, kwa sababu unaenda kukutana labda na mwenye mtu wale wenye nyumba wale, ukimkuta salamu, mwambie we ni nani, umekuja kufanya nini, halafu mpe nafasi. Sio nafika tu mimi kazi maalum anafungua, ndio issue ya serikali. Tumieni lugha ambayo ni sahihi.
Nao vijana walioteuliwa kwenda kutekeleza zoezi hilo la anuani za makazi walikuwa na haya ya kusema.
Kama kijana napenda kuahidi tutaenda kulifanya zoezi hili kwa weledi wa hali ya juu, kwa uzalendo na kufuata maadili yote kwa ajili ya kuhakikisha serikali yetu inapata data.
Kwa hiyo cha kwanza tutakwenda kuwa waaminifu, lakini pia tutakwenda kutumia lugha ambayo ni nzuri kwa watu bila kufanya mambo ambayo yapo kinyume na sheria.